Yes, mambo vipi mtu wangu wa YouTube? Hii ni Wake Up TV Online na leo tumekuja kitofauti kabisa. Yeah, na leo tuko hapa na Rush Power, mtu kati kabisa, tumewaka, tumetembelewa na wanaitwa The Best. Unawajua The Best wewe? Basi hebu nafikiri Rush Power yuko hapa, ataweza kuwaongelea vizuri na wao pia wataweza kujieleza ni wakina nani na leo wamekutuletea surprise gani siku ya leo. Mimi naitwa Mrisho Brown, utakuwa nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia nipo na
Yes man. Naitwa Raston 4G aka Mzee Baba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Donat the big director. E bana, leo tupo na tumeamua kutoka kidogo kwenye music, tumeingia kwenye movie kidogo. Tuna washikaji hapa.
Ya, nijitambulishe sasa hivi,
Mwanangu, mwanangu. Ya, e bana, mtu mzima hapa anaitwa Uncle G. Labda ana mengine majina, eh? Tumsikie.
labda Matonya Classic.
Wow. Ameambatana na mtu mzima mwingine.
Naitwa Salum Christopher.
Yes. Tunaposema the best ni nini?
Njema.
Njema. Okay. Ili ni kundi la the best, maana yake njema. Tumeanza kuingia kwenye industry ya movie kuanzia lini wazee?
Kwa kumbukumbu yangu mi nimeingia kwenye industry ya movie mwaka 2015.
Good. 2015 ukaanza kujihusisha na masuala ya movie. Ni sawasawa na Uncle G au wewe na wewe?
Mimi kidogo 2014, lakini before, kabla sijaingia kwenye movie kabisa, sawa, 2014 awali nilikuwa nafanya nikiwa shuleni nilikuwa nafanya vitu fulani fulani tu vinavyofanana na movie, lakini zilikuwa si movie kamili. Baadaye 2014 nikakutana na watu ambao waliweza kunishika mkono na kuweza kunielekeza hicho ulichokuwa ukikifanya wewe huwa hakifanyiki hivyo, huwa kinafanyika hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kuwa 2014 ndio nimeingia rasmi sasa.
Okay, asante. Ni Wake Up TV, usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Na kuna namba inapita hapo chini kwenye screen yako. Kwa taarifa zaidi unaweza kutucontact, tutakuwa tunapata maoni yako kwa ukaribu zaidi. Naam. Tukizungumzia movie kwa mazingira yetu hii hapa, tunaiona kwenye muonekano upi tokea tumeingia 2014, 2015? Kuna vitu vingi vimepita hapa. Tunaweza tukaieleza vipi movie? Labda nianze na Mr. Salum.
Kwa mimi labda nielezee kwa ufupi, kwa kipindi nilichoingia kwenye industry ya movie nimekuta movie na challenge kubwa. Nimekuta movie na challenge kubwa kama kete na sehemu kwanza za kufanyia hiyo kazi ya movie yenyewe. Mimi nilivutiwa sana na kazi ya movie na nikawa ni mmoja wa kufanya watu waelewe nini tunachotaka kukimaanisha waigizaji au wacheza movie. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kuna changamoto baadhi baadhi zinakuwa zinajitoa, kama vile kusumbuka na kete sio sana kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Pia mazingira ya kufanyia kazi za movie sio chanya kama ilivyokuwa mara ya kwanza nilivyoingia mimi kwenye movie. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumeendelea kwa kiasi kikubwa. Labda nijielezee kwa hapo kwanza.
Okay. Mimi labda nilitamani nifahamu, niki throwback nyuma, kuna zamani sana movie nyingi tukiangalia katika maeneo yetu yalikuwa live performance na vitu vingine, lakini sasa hivi naona watu wengi wamekuwa wakitoa projects, movie kwenye TV zinakuwa official, lakini pia mmetoa kazi mbili ambazo zilikuwa kali na zikakubalika sana. Hakika kama muda fulani hivi ukapita upepo fulani mkawa mmekaa kimya. Sasa ndo watu wakawa wanajiuliza mtaani, washikaji vipi na kuaje? Mbona mmetoa dude kali afu watu wamekubali afu watu wamekaa kimya? Huu ndo ni aina fulani ya kazi ambayo mmejipangia au kuna tatizo lilitokea ambayo ilisababisha nyinyi mkawa mmekaa kimya?
Okay, labda mimi nijibu kwa ufupi kwamba ni management, si hatuna management. The Best kama the best, tunajibeba sisi kama sisi. Nguvu yetu na umoja wetu ndo unatubeba. Kwa Sisi kushindwa kutoa kazi, kwanza ni naweza nikasema mmomonyoko wa baadhi ya watu ambao tulikuwepo nao wakajitoa kati yetu, sawa. Na siku zote wanakuambia kitu kama ukishakipanga kikije kikavunjika, ili kije kijipange tena inahitaji muda kidogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaenda kujipanga, na labda tu niseme soon kuna kitu kizuri kinakuja.
Oh yes. Jamani, tunategemea vitu vizuri kutoka The Best na naamini itakuwa ni kitu kikali sana kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa. Mimi pia nitamani nijue kwenye The Best ninapoangalia kuna vichwa viwili ambavyo kiukweli ni kama wanafanya kazi moja, wote kama wana direct hivi au wote kama director. Hii inakuwaje hii combination na kwa nini mmeamua kuwa na mfumo huo? Kwako Uncle G.
Mimi labda nilielezea hili ni kwamba unapokuwa na madirekta wawili kwenye movie, sawa, hii kitu inatusaidia kwa sababu hata kwenye kushoot movie ukitumia kamera moja unaona usumbufu gani unaweza kuwa unautumia. Kwa hiyo hata sio tu kwenye movie, hata kwenye mpira tunaangalia mara nyingi kunakuwa na kocha wa magolikipa, kuna kocha kidogo wa mazoezi ya viungo na kuna kocha kwa niaba ya mifumo na kuendesha timu moja kwa moja. Kwa hiyo kama sisi tukaenda na kwa tuna madirekta wawili. So unajua sisi ni binadamu, kuna mapungufu mbalimbali ya kibinadamu yanatokea. Labda mimi naweza nikaumwa, yeye akaumwa, au sio? Kwa kati yetu hatuwezi tukaumwa wote kwa pamoja. Kwa misipo yanasaidia. Na hata hivyo tunakuwa tunaunganisha mawazo. So hapa tunafanyeje, hii inaendaje, hii inakaaje ili itoke vizuri. Unajua ili kuleta kitu kizuri inahitaji ubunifu wa hali ya juu. Kama alivyosema kuwa tuliachia ngoma mbili na eti ngoma shazoea kusema sema ngoma kazi mbili, sawa. Yenyewe ilikuwa ni Penzi ya Kivuli na Runinga. Yep. Ukija kuangalia kabla ya Runinga tulifanya Jumba. Kwa hiyo kipindi tunafanya kazi sisi huwa tunaenda tunazilinganisha kazi kwamba tumeanza na hivi, tulishafanya movie, tulifanya Bible, tukafanya vinginevyo, tumekuja hapa tukaangalia Jumba, tukajua tumekosea wapi. Tumekuja yani hapo madirector wawili hapo ndio tunakaa tunaangalia, oh, hapa tulikuwa wapi? Ah, hapa tulipungukiwa hichi na hichi hapa. Okay. Tukafanya Penzi la Kivuli, tukaliangalia hivyo hivyo tumekwama wapi, tumekuja kufanya hapa Runinga ambako umesema tu tumelala sasa, tumekaa kimya. Mimi sikusemi kwamba tumekaa kimya. G kama G huwa hajaweza kukaa kimya. Na siku zote wanasema kondoo ukiona kainama unajua anafanyeje? Anatunga sheria yapo. Kwa hiyo ngojeni sheria mpya itakayokuja. Kwa hiyo naweza nikazungumzia hilo kihivyo zaidi.
Yes, tuzungumzie kwenye project ya Penzi la Kivuli. Ilikuwa ni idea ya nani?
Penzi la Kivuli ile ilikuwa ni idea yangu mwenyewe.
Naam, ni mojawapo ya kazi ambazo ukiangalia inavutia, ipo vizuri. Yes, unadhani mafanikio yake yametokana na nini hasa?
Mi labda sijui niseme kulala mchana sana au vipi. Unajua kuandaa kazi kama ile, sawa, inahitaji uwe na support, mtu wa nyuma yako anayekusupport vizuri. Sawa, kwa sababu mara nyingi mimi nikitaka kuandaa kitu huwa namwambia jamaa, we, mimi nimepata idea kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi hapa tukikifanya hivi na kuwa hivi. Anasema mwanangu, we, bonge la story hili mbona hivi tukiliweka hivi tukamchukua huyu tukamchukua huyu tukamleta na huyu, hichi kitu nakiweka vizuri. Kwa hiyo kipindi naifikiria ile idea ya Penzi la Kivuli, so unajua ukishaumizwa mara kadhaa, sawa, unakuwa unawaza hadi mauzauza. Yaani unakuwa unawaza lakini sijasema nimeumizwa mimi. Lakini baada ya kusikia vitu fulani kuna mtu kaumizwa na vinginevyo, mimi nikasema hivi kitu mauzauza, hebu nifanye kwamba yale maumivu yalitokana na kitu fulani. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza idea ya Penzi la Kivuli.
Wow, kama ndo kwanza upo na sisi hapa, jua kwamba ni Wake Up Media, na leo tumehama kutoka kwenye music kidogo, tumeamua kuja kwenye film. Tupo na washikaji hapa kutoka The Best, tunapiga story moja mbili tatu hapa kuona nini ni nini, kuangalia maisha yanaendaje. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu, comment pia, lakini share na wana kuona kipi kinafuata huko mbele. Share kwenye magroup mengi uwezavyo mpaka tutoboe, au sio? Naam. Kuna kidogo kuchelewa kujibrand.